Anakutilia chocha, neno nasema moyo wako usizime.
Hata akakonyesa ripengu. Mami pengu mingi itainatisha. Unamanya aganga wana hali za ajabu. Wanamanya kukala wakikupa kapengu katite undakadharau. Bena kupari pengu renye ngoto mbili. Tani. Haleluya. Beka izako kokuchakura chakura ro deskira kwako mara jino zika ino vitu vya kwenda kwa chilo hana ripengu.
Nimetumwa nikwambie usizime moyo wala usihofu na kutetemeka mbele ya hiyo pingu.
Haleluya. Maana ni Bwana Mungu wako
Anayekutangulia ili apige vita badala yako.
Haleluya. Lakini mwanzo zabaze ukale umokofu wa kumaanisha. Gara tukazikonenwa ni mzee pole. Haleluya. Alipe Yesu.
Moyo usizime wala usibone ukahofu.
Neno rinamba kukala kwa sababu Mungu wenu ndiye awaandamai. Unajua kuandama? Unajua kuandama? Kuandama mtu ni kuwa pamoja naye. Unaona hao wameandamana. Haleluya. Hata jana vikuti vya kakare mzee. Yeye ndio mwandama. Pole pole pole.
Tumeandamana.
Haleluya.
Tumeandamana. Huko ndiko kuandamana, huko kuandamana, anaandama.
Haleluya. Basi neno nasema Bwana Mungu wenu ndiye
awaandamaye.
Yaani hivi unaenda unaandamana na Mungu. Unaandamana na Mungu. Haleluya. Hatujenda sisire azuvyo kakare Mulungu. Maana hamanga nawe. Haleluya.
Mungu yuko pamoja, usihofu kitu. Hata mtu akaza kuchemukira hao na mazacha kenye umane pepo atakuchemuka hao akuukana, usihofu. Maana Bwana Mungu ndiye aandamanaye na wewe.
Mungu yuko karibu sana na wewe, yuko karibu sana, karibu, yuko karibu sana. Nikatatizika siku fulani na nikamwambia Mungu, nitafanya kitu mimi, maana nasikia uchungu, nimetatizika mimi,
nasikia kutatizika kabisa, nitafesi, nasikia kutatizika.
Usiku Mungu akanitumia mtu. Nataka nikwambie Mungu anaandamana na wewe. Akanitumia mtu ambaye ninamwamini
maneno yake.
Akasema usifanye hivi, usihofu kitu, vimeisha, hata usiongee chochote kuhusu hiyo tena. Nikaamka. Akasema, yule basi yule, huyu ni Mungu mwenyewe amekuja kuniambia
kile ambacho nimekuwa nacho wasiwasi kinanisumbua moyoni. Ameleta mtu wa Mungu ananiambia
usihofu kitu Elisha, usihofu kitu mtumishi wa Mungu, yale mambo hata achana nayo.
Nikajua Mungu anaandamana nami.
Haleluya. Na yale mambo nikayangalia, yameisha, yakaisha. Na nikasikia kumhofu Mungu. Haleluya.
Amen.
Si kitambo, ni juzi yenye juzi.
Nikasikia kumwogopa Mungu kwa matendo yake yalivyo makuu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alipe Yesu. Nimekwambia mwokovu, jambo la kwanza, okota kitu kimoja.
Ushindi uko nao. Si vita vimekutokezea, hesabu tayari wewe ni mshindi. Jambo la kwanza. Basi enda vitani,
kapige vita, lakini jambo la kwanza
umeshinda.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza umeshinda.
Haingia katika vita sasa. Jambo la pili, jua Mungu ndiye anayepiga vita vyako. Wewe usitetemeke wala usizime wala moyo wako usiwe na hofu, hata unapoona jeshi ni kubwa zaidi ya uwezo wako.
Haleluya.
Alikwe Yesu. Twende Isaya 54:16-17. Hapa ni mahali huwa napapenda sana. Tazama, nimemuumba muhunzi avukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi zake. Nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Haleluya! Hili ni neno la Mungu. Mulungu namba nevaumba atengezaji. Muhunzi ni mtu anayetengeza. Haleluya! Kuna nchi hutengeza silaha tayari. Haleluya! Hata ukaona Kenya nayo imeenda kununua silaha inaleta. Haya, Uganda nayo ikanunua silaha inaleta, lakini zimetengezwa. Mimi nasema nimemuumba mtu stadi wa kutengeza silaha, hata natengeza chifyo anamaya chichi chifyo chitsuhavye chitsuhavye uhumbo hotsi. Haleluya! Anamanya kabisa hii bunduki yo risasi chombola ha kahala mtu kazi ya ni kutengeza. Neno namba Mulungu namba neumba mtu wa kutengeza silaha. Haleluya! Alafu ni chumba mtu ambaye kazi ye ni ahalezo silaha aharibu. Aliko Yesu. Haleluya! Yanachukua hiyo silaha kama ni bunduki ama kama upanga ama kama ni mshale. Haleluya! Ili kusudi malengo yake ni aharibu.